Ikiwa ni siku chache zimepita tangu Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kuleta maji ya Jumatano, matokeo ya maono yake kupitia maji hayo yameanza kuonekana. Na huu ni mwanzo tu, ambapo leo tunakusogezea kisa cha matokeo ya matumizi ya maji haya kutoka katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Dodoma, ambalo linapatikana barabara kuelekea Singida katika eneo la Mbwanga, likitazamana na kituo kikubwa cha mafuta cha Puma. Huyu hapa ni kuhani wa Kristo Kefa Pesa Mbili anatueleza kuhusiana na kile kilichojiri mara baada ya maji haya kutumika katika eneo ambalo moja kati ya washirika wa kanisa la Mzee wa Yesu anafanyia biashara zake huko Dodoma.
Baada ya kupata kusoma maji mimi nayatoa Jumapili. Baada ya kuyatoa Jumapili, kwa hiyo kila mtu akachukua maelekezo kama yalivyotolewa. Jumatatu watu wakaenda kuyamwaga sasa. Katika kuyamwaga sasa, huyu bwana Jumanne ndo ameamka kwenda dukani, amekuta panya wamekufa kufa wengi. Sasa akanipigia simu akaniambia, kuhani, maji yale ambayo Baba Mzee Yesu amesema tuyamwage, mimi tayari yameshaonyesha kazi, kwa sababu panya wamenisumbua. Panya wanakula hii nani dumu la lita 5 la mafuta, kwa sababu nauza na duka la bidhaa vyakula, mafuta ya kula, wanakula madumu ya mafuta ya kula, sosi hii ambayo inawekwa kwenye madumu ya lita 5 wanatafuna. Sasa yule mtu ambaye alikuwa anaona kama ni mpinzani wake mkubwa, baada ya panya kupatikana, huyo bwana hajaonekana, hajafungua duka. Nacho hisi sasa kama huyu bwana ndiye kwa sababu ni mpinzani wake, inawezekana anahusika moja kwa moja na hao panya, na hao panya sio wa kawaida. Kwa hiyo baada ya tukio la kumwaga maji, kesho yake anaenda kufungua duka, anakuta wale panya wamekufa. Unavyoona ni panya wakubwa wamekufa hapo. Na mambo yako ya biashara yalikuwa hayaendi vizuri, kuna vitu alikuwa vioni vizuri, sio panya akiweka hata mtego, kuweka mtego kwamba aweke sumu, wale panya hawali, Lakini wanakwenda kula vitu tofauti. Sasa kwa mazingira ya pale sokoni na mambo yanayoendelea ya kishirikina shirikina na maji ambayo yamemwaga kwa imani, hayo anayoyaamini kwamba inawezekana ni kazi ya Yesu yenyewe imefanyika. Aisee, maji kwanza nilikuwa na chupa 100 zimeisha siku moja. Siku moja zimechukuliwa. Watu wamepokea sana na bado wanahitaji na tumewaagizia watachukua.
Kimwaga anaeleza hali halisi katika biashara yake, namna ilivyokuwa kabla ya kupata suluhu ya kile kilichokuwa kikimrudisha nyuma na kumkatisha tamaa katika kuendelea na shughuli zake ambazo anazifanya.
Naitwa Kimwaga Mabumo, natokea area ya E Dodoma. Mimi nafanya biashara soko kuu Majengo hapa mbele ya soko. Sasa hapa katikati nilikuwa nafanya biashara, lakini kuna panya walikuwa wananisumbua sana. Kwa wale panya ninaweka sumu kila siku yani, lakini panya hawali sumu. Nikiweka sumu wao wanaenda kwenye vitu vya dukani wanatoboa mafuta, tomato, yani ukiweka tishu kila siku hadi siku ni wanatoboa zote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya nikifunga, ikabidi vile vitu vyote niviingize kwenye boksi, nichukue mafuta nini nirudishie kwenye boksi, alafu nifunge, kwa maana sumu ilikuwa tayari ishashindikana. Sasa nikiwaambia majirani kwa biashara wenzangu, wanasema wewe juu yao mapanya sokoni wanaweza wakaingia na kutoka, kwa hiyo hawawezi wakala sumu kwa sababu wanaingia na kutoka na vyakula watakuwa wameshavizoea hapa sokoni. Sasa baba mzee wa Yesu akaleta maji ya Jumatano ambayo mimi nikayachukua siku ya Jumapili. Sasa baba mzee wa Yesu alisema kwamba mnapochukua yale maji, unapofika sehemu ambayo unatakiwa kuyamwaga hayo maji, sema enyi viumbe wenzangu mlio humu ndani, ninawaomba mtoke. Hayo maji tunamwaga saa 1 usiku. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka kanisani nikaja dukani, nikafungua duka. Sasa jirani aliponiona nafungua duka ile saa 2 akaniuliza, umekuja kufanya nini? Mbona mchana haujaja? Sikumjibu. Mimi nikafungua mlango wa duka nikaingia ndani, nikaurudishia, nikaanza kuomba, enyi viumbe wenzangu mlioko humu ndani, ninaomba mtoke. Kwa hiyo nikachukua yale maji nikayamwaga duka nzima ndani, nikatoka nje kwenye geti pia nikamwaga, nikafunga, nikatoka. Akaniuliza, wewe mbona uko ndani ulikuwa unafanya nini? Mbona umekaa muda mrefu? Sikumjibu, nikarudi nyumbani. Asubuhi Jumatatu kaja nikafungua. Nilipofungua nikakuta panya wamelala chini, yaani duka ndani mkote kukawa ni panya. Ukiangalia kwenye mvungu wa roho panya, ukaangalia chini panya, yaani kila sehemu mpaka kwenye mashelfu wakawa panya wamefika huko.
Bwana Kimwaga, sasa baada ya kutumia maji haya, vipi, kulikuwa na mabadiliko yoyote uliyoyaona kutoka kwa jirani yako ambaye mnafanya naye biashara katika eneo moja?
Nikafungua, huyu jirani akawa akachelewa mpaka saa 7. Kwa sio kawaida yake kuchelewa kuja hapo kufungua ofisi, kwa sababu mara nyingi nilikuja namkuta kashafungua saa 12, saa 11 kashafungua. Kwa hiyo mpaka saa 7 hajafungua. Akaja kwenye saa 8 akafungua ofisi. Alipofungua ofisi, na kawaida yake kwanza anakuja ananichangamkia na kunisalimia. Alipofungua ofisi hakunisalimia. Basi nikaona labda nani mambo amejisahau, nikamfuata ofisini kwake. Nikamwambia jirani, umeamkaje? Hakuitika na yeye. Nikamwambia bwana nakusalimu za nyumbani, hakuitika. Basi na mimi nikamwacha nikaendelea na shughuli zangu. Akatoka akaondoka hiyo siku ya Jumatatu, mpaka leo hakurudi ofisini tena.
Bwana Kimwaga anaeleza kile kilichotokea katika mahusiano kati yake na mfanyabiashara mwenzake mara baada ya kuyatumia maji haya katika eneo lake la kufanyia biashara.
Biashara inaenda vizuri kuliko kwanza, na kuanzia ile Jumatatu sikuona kiumbe chochote kile kinachosumbua humu ndani, hamna cha panya, hakuna vurugu yoyote. Na biashara hapa nauza mchele kuanzia Jumatatu inakwenda vizuri mno. Ninauza gunia 5, 6 na kuendelea, na haijawahi kutokea. Hata kilo 50 ilikuwa ni shida kuuza. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni mazuri kabisa kwa baba mzee wa Yesu.
Baada ya panya hao kukutana na kiboko cha moto kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu kupitia maji ya Jumatano, kuna mabadiliko yote ambayo yameanza kuonekana katika biashara ya Bwana Kimwaga. Kwa wale ambao walisikia juu ya uwepo wa maji ya Jumatano kutoka kwa Baba Mzee wa Yesu na mpaka sasa hawajachukua wala kuyatumia, Kimwaga anawapa ushauri kuhusiana na maji hayo. Mtazamaji na msikilizaji, napenda kukufahamisha kwamba maji haya bado yanapatikana na ni mahususi kwa ajili ya kupambana na madudu ya kila aina katika makazi yako na hata katika eneo lako la kazi au biashara yako. Mawasiliano ya namna ya kuyapata ni 0757 34 25 01, na Roho Mtakatifu awe nawe kuhani wa Kristo.